Bongo Flava imeshuhudia wasanii wakifanya vizuri in recent years kutokana na uwekezaji mkubwa ambao wanauweka kwenye kazi zao. Hapo nazungumzia production ya video na audio, lakini hata pia promotion ya msanii husika, na hicho kinachangia pia mashabiki kupokea kazi kwa uitikio mkubwa, lakini pia access ya mitandao ya kijamii imerahisisha swala la promotion kwa wasanii pia wa Bongo Flava. Na sasa kuna mjadala wa top 3 ya Bongo Flava na umekuwa mkubwa sana, ni nani anatakiwa kuwa ndani na nani hatakiwi kuwepo ndani ya top 3 ya Bongo Flava. Kama unavyofahamu, West Africa wana top 3 yao, hapo namzungumzia Wizkid, Burna Boy na Davido. Na kama ambavyo Rema anapambana kuingia kwenye top 3 hiyo na kuigeuza kwa top 4, ndio ndivyo ambavyo kwenye Bongo Flava kuna wasanii ambao wanapambana kuingia kwenye top 3 ama hata kuigeuza kuwa top 4. Top 3 ambayo inajulikana sana ni Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Harmonize, lakini kuna majina makubwa sasa hivi kama vile Rayvanny, Mbosso, Jay Melody, Juma Jux, Zuchu, Marioo. Na mpaka sasa hivi Bongo Flava haina majibu ni nani anastahili kuwepo kwenye top 3 na nani hastahili kuwepo kwenye top 3 hiyo, lakini Diamond Platnumz as usual ni mmoja kati ya wasanii ambao ni lazima utawakuta kwenye listi hiyo. Na mjadala mkubwa upo kwenye swala la vigezo, ni nani ana vigezo ambavyo vinakidhi kuwepo kwenye top 3 hiyo ambayo Diamond Platnumz yupo tayari. Mashabiki tofauti tofauti huangalia streams na wengine huangalia viewers, wengine huangalia hit songs, collaborations pamoja na awards, lakini pia shows ambazo wanazifanya nje ya nchi, social media platforms, lakini pia na credibility ya msanii huyo ambaye anashindanisha naye. Na kwa upande wa wasanii wa kike, Zuchu pekee ndo anatajwa kuingia kwenye list ambayo mashabiki wanahisi anastahili kuingia kwenye top 3 hiyo. Lakini pia upo huru kuniambia top 3 yako wewe Bongo Flava ni msanii yupi, yupi na yupi na kwa nini unawaweka kwenye list hiyo. Kwa asilimia kubwa Diamond Platnumz ndo msanii pekee ambaye kila mtu anaweza akamweka kwenye list hiyo, and the rest bado mijadala inaendelea. Unasikiliza PJ Classic FM na usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni PJ Classic Media.